Halafu akaja wakhtarati thaniyatu, wa pili akachagua Muhammad bin Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akachagua kuolewa na mtoto wa Abu Bakar Siddiq ambaye ana jina la Muhammad, na Abu Bakar alipata mtoto akampa jina la nini? La Muhammad, jina la rafiki yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ni Muhammad bin Abi Bakar. Wa anjabat lahu al-Qasim, ndo akamzalia al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar ambaye pia habari zake tumezisoma katika darasa zilizopita. Ahadu fuqaha al-Madina sab'ati, mmoja katika wanasheria wa dini ya Kiislamu wa Madina saba waliotamba zama za matabina, kwa mwanachuoni mkubwa. Tumesoma habari za Al-Qasim au ziko mbele? Na mimi tulisoma Tulishasoma habari za Al-Qasim nakumbuka, na yeye katika matabina wamepita. Haya, wakhtarati thalitha, watatu akamchagua Abdullah bin Umar khalifatul muslimina, mtoto wa khalifa wa Islam Abdullah bin Umar. Wa anjabat lahu, ndo akamzaa huyo somo yangu, akamzalia Salim Hafid al-Faruqi tunayetaka kuzungumza habari zake, mjukuu wa mpambanuzi wa ashbaha nasi samtambihi, na anayefanana na watu kwa sifa kuliko wote kwa sifa na Umar. Huyu anafanana kwa sifa zake na maumbile yake na babu yake wa Umar bin Khattab, ambaye huyu ni Salim. Kwa hivyo utakuta Salim na Al-Qasim na Zain al-Abidin wote hawa ni nani? Mama zao ni watu wenye asili ya wapi? Ya Iran, na ni mabinti wa mfalme Yazdajurd. Tumefahamiana? Ingawa baba zao ni masahaba, lakini mama zao ndio hao. Fataala, basi njooni, naqif, tusimame, yani tugundue, ala suratin mudaa, juu ya picha yenye mwangaza au picha angavu, yani tupate picha yenye mwangaza kabisa, min hayati, katika maisha ya huyu bwana Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattabi radhiyallahu anhuma. Yeye kasema anhu, lakini weka huma hapo kwa sababu babake naye ni sahaba radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi Abdullah na Umar. Hawa ni wawili wote masahaba, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu na Umar al-Khattabi radhiyallahu anhu. Ama yeye Salim ndio tunayezungumza kwamba si katika masahaba, ni katika matabiina, na tutaona kwa sababu wakati huu alipokuja kuolewa huyu mama yake ni utawala, wakati wa utawala wa nani? Wa Al-Faruqi, wa Saidna Umari. Kwa hivyo kwa popote atakapokuwa mtume shakufa na Abubakar amekwisha shakufa, kwa hivyo yeye amezaliwa baadaye sana, si katika masahaba huyu Salim, ni katika matabina. Tumefahamiana eh? Ulida Salim, tunakuja, amezaliwa Salim bin Abdullah fi rihabi al-Madina, katika viunga vya Madina al-Munawwara, Madina yenye nuru, mathwa makazi Rasulillah ya Mtume salam, wa dari hijratihi, na mji wa kuhamia kwake. Maana ndiko alikuhamia kutoka wapi? Kutoka Maka. Nairudia sentence hii. Ulida Salimun, amezaliwa Salim ibn Abdullah fi rihabi, katika viunga almadinati almunawwara, vya Madina yenye nuru, mathwa makazi Rasulillah ya Mtume sallam, wa dari hijrati, na mji wa kuhamia kwake, maana ndiko alikuhamia kutoka Maka. Wa fi ajwaiha, na katika anga zake, alabika, zenye kunukia, bituyubi nubuwa, kwa manukato ya utume. Wa fi ajwaiha, na katika anga zake, alabiqati, zenye kunukia, bituyubi nubuwati, kwa manukato ya utume, almutaalliqati, zenye kumeremeta, bisana alwahi, kwa mwangaza wa wahi, daraja amekulia, washabba, na kunyanyukia. Amekulia na kunyanyukia, manake ndiko alikokuwa tangu utotoni mpaka ujanani mwake. Wa fi kanafi abihi, na katika hifadhi ya baba yake, al-abadi, mwenye kuabudu sana, azahadi, mpanyongo sana wa dunia, sawamil hawajiri, mwenye kufunga sana katika vihame, yani wakati wa jua kali. Hawajiri vinaitwa vihame, hajira kimoja kihame. Kihame manake ni wakati wa jua kali, watu wote hawakai kwenye vijiwe, kwenye nini, wanatafuta vivuli, wanarudi majumbani. Kwa hivyo inaitwa hajira, kihame, lakini ni jua kali. Kwetu sisi katika Kiswahili tukisema kihame inakuwa ni mji uliohamwa au kijiji kilichohamwa, ndio kihame. Kama vile mahala watu walikuwa wanakaa hapa na nyumba tatu nne hivi kiunga, alafu wakahama wote, nyumba zikawa zimebakia magofu tu, kinaitwa nini hicho? Kihame. Na kuna imani ya watu kusema kwamba wanahamia vibwengo, majini wanakwenda kukaa. Hizo ni imani za watu. Lakini kawaida ikiwa kama kiko karibu na pori, wanyama wakali watapenda kuhamia hapo, au nyoka, chatu wanaweza kaenda kakaa hapo.
Na ndio maana walikuwa wazee zamani wanasema msende porini tu mkakuta kihame mkaingia kujisaidia. Nyie mtakutana matatizo. Watoto wale wanaocheza cheza mashamba walikuwa wanatahadharishwa. Na kwa mabara huku inatokea sana, unaweza kwenda porini nyinyi masafa kilomita 20 30 mkapita kwenye pori. Katikati ya pori mkakuta nyumba 3 4 5 hazina watu. Zilikuwa na watu zimehama, au watu wengine ni zao lakini wametoka wote wamekwenda kwenye mapori kulima, kuwinda, kufanyaje, mkona nyumba ziko tupu wala hazijafungwa, maana milango ya kusindikiza tu. Milango yenyewe ni nyasi tu, kumbesa tukipiga hivi tayari kinajiachia. Lakini ingia humo ndani, mara wenyewe wana mbwa wao wanaweza kubweka wenyewe, wanakuja wenyewe pale, panakuwa na hatari, kinakuwa kihame hicho. Lakini wao wakisema kihame wanakusudia wakati wa jua kali, manake watu hawakai tena katika maeneo ya kawaida, wanakwenda kujifunika, wanatafuta vivuli. Basi alikuwa sawami anafunga alhawaji kwenye vihame, yani wakati wa jua kali. Na wakati wa jua kali kufunga, funga yake unaiona inapokuwa nzito. Qawami alashari, mwenye kusimama sana katika nyakati za daku au nyakati za kwanga zinaitwa hizi. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Na sahari ni wakati unaanzia kama kwenye saa 8 za usiku mpaka saa 11 hivi. Ndio sahari. Inanoga sana kwenye 9 na 10. Na ndio maana wachawi wakaitwa, anaitwa sahiri kwa sababu ule ndio wakati wake wa kufanya mambo. So mara nyingi anafanya mambo wakati ule. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa sihiri ile. Na kule watu wa nani, illa ala luti najainahum bisahar, isipokuwa watu wa Lutu tuliookoa katika wakati ule wa usiku mkubwa kwenye saa 9 10 tumewatoa. Hata majambazi na wizi wakitaka kuiba, najainahum bisahar, wanatumia wakati huo wa sahari. Na ndo wakati ambao usingizi unakuwa mtamu kwa kweli, watu wengi wanakuwa wanakoroma vibaya vibaya. Na kama imenyesha mvua, lo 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 lo, ndo AC ya Mungu inakupuliza, unazidi kulala. Kwa hivyo yeye ananyanyuka zaidi kufanya ibada katika nyakati hizo. Tarabba, ameleleka hivyo, amekulia hivyo. Wa bi akhlaqi, na kwa tabia zake, al-umariyati, za Umar, takhallaqa, ndio amekuwa nazo, amejengeka nazo tabia za Umar. Na tabia za Umar ni zipi? Za kuwa na misimamo iliyokuwa imenyooka na maneno ya wazi, hazunguki. Ukikosea anakwambia, ukipatia anakwambia. Haogopi, hamuogopi mtu yote, anamwambia lile analoliamini. Hajui kuzungusha maneno. Kwa hivyo kakulia namna hiyo kitabia. Walaqad raa fihi abuhu, na hakika aliona ndani yake baba yake, mimna khairi tuqa, katika ishara za ucha Mungu mapema sana, wa alai min alama alhuda, za uongofu. Baba yake alimuona mapema kwa huyu ana ishara za ucha Mungu na alama za uongofu. Wa absara fi sulukihi, na akaona katika mwenendo wake, min shamaili lislam, katika sifa za Uislamu, wa akhlaqi alqurani, na tabia za Qurani, fauqa ma kana yarahu fi ikhwatihi, zaidi ya alivyokuwa akiziona kwa ndugu zake wengine. Mzazi anatakiwa achunguze watoto, awatizame wale watoto wake ili aweze kujua tofauti zao kitabia. Kuna watoto unakwenda unamwita njoo, unampa kitu, kama umempa keki au umempa katlesi au nini, basi akiona kapewa anatizama wale ndugu zake wamepewa hawajapewa. Akiona hawajapewa anaingia chumbani anakula peke yake, anasema hii nimependelewa mimi. Lakini mwingine akiona hajapewa anaweza kurudi, baba ndo hii tu umenipa mimi tu, wale wengine hawana. Anakuuliza, unapata kujua kwamba huyu atakuwa na tabia ukarimu na kuwajali wenzake. Lakini yule anayekwenda akakaa akajificha peke yake, yule inaonekana atakuwa na choyo, atakuwa na roho ya kutaka peke yake apate mapema. Sasa pahala pa kunyoosha utanyo, patakapo kushinda tena pasha kushinda. Umenifahamu? Unawapima abada, nazo na wao nitawapa. Basi tena unamuona naye anaangalia, ushawapa naye anaanza kula. Unajua huyu ana moyo wa kuwapenda wenzake. Tulikuwa nazo hizo sisi, wazee wetu wametuchunguza mapema wakajua. Mimi marehemu babangu akanichunguza sana. Afu akanambia wewe itakuja hivi, itakuja hivi, mengi aliyoniambia yamekuja vile vile. Kwa sababu alikuwa anajua ile nilipojengeka. Mimi kama anakuja akinipa kitu, basi mimi sianzi kula kwanza mpaka nitizame na ndugu zangu wamepewa hawajapewa. Na alikuwa anafanya makusudi kunipima. Sasa wakati mwingine alafu anakaa ndani anafungia. Ananikuta mimi nawaita naanza kugawa. Na wapao kabla sijala. Basi akisa, ile nilikupa wewe peke yako, nitawapa. Alikuwa kitu changu nishakigawa tena. Anajua huyo anao moyo wa kuwapa wenzake. Na sisi siku hizi hatuchunguzi watoto, hatutazami tabia, si baba si mama. Na ziko tabia mtu anachukua kwa mama yake zaidi na kuna tabia anachukua kwa baba yake zaidi.
Ufedhuli, ujeuri, busara, nini zote hizo zinapatikana. Kwa hivyo huyu alizigundua mapema kuliko ndugu zake wengine wote. Fahabbahu, akampenda hubban, mapenzi, malaka alaihi shighafa qalbi, yamemiliki kwake magae ya moyo wake. Shighafa tunatafsiri magae ya moyo wake, yani vipande vya moyo wake, lakini nakusudia moyo wake wote, ndio anachokusudia. Shighaf manake ni magae, vitu vilivyovunjika. Shighafu qalbi anakusudia ghilafa qalbi, magamba yeye kasema ya moyo wake, lakini manake alimpenda kwa moyo wake wote. Lakini napo hapo pana hatari, ushakumpenda mtoto zaidi, ujitahidi usioneshe kwamba huyu zaidi kuliko nyote. Ukionesha unajenga ubaguzi, ngumu nayo kuficha hayo mapenzi, lakini ndio ujitahidi. Sasa lazima mwingine atakuvutia kuliko mwingine. Wa khalata bihi, akachanganyika naye habati fuadi, na chembe za kifua chake. Chembe ni haba hiyo, habati fuadi, chembe za kifua chake, lakini anakusudia kwa moyo wake wote na kwa kifua chake chote. Hata mpaka lamahu laimuna, unaona, wakamlaumu wenye kulaumu fi dhalika, katika hilo. Wakaambia wewe unaonekana wazi unampenda zaidi huyu kuliko wengine, watu wakaanza kumlaumu. Kwa hivyo nayo kujizuia asijitokeze. Hii hata kwa walimu. Walimu wanaweza kuwa na mwanafunzi mmoja anampenda zaidi kuliko wengine, lakini akiionesha analeta tatizo, anatakiwa aizuie. Kwa walimu wengine wanakosea sana, hamjitahidi, tazameni mwenzenu alikuwa huyu. Mimi ndo wana nampenda, mnaona kama nampenda sana nyinyi, wapumbavu nyinyi. Oho, lichakuwa tatizo. Unamjengea chuki yule. Lakini vile akafanya vizuri na nini? Sasa haya basi, makofi, mpigeni makofi mwenzenu. Pa, pa, pa. Yule mwingine kafanya vibaya, useme azomewe, lakini na makofi humpi. Anajua kama ameshapigwa makofi kwa sababu sijafanya vizuri kama yule. Basi, yani vitu unaonesha zile reward, unatoa reward lakini si za kibaguzi baguzi sana. Ukikosea hivyo katika kuwatreat wanafunzi, na wanafunzi wanakuja hivyo hivyo kwamba mimi mwalimu ananitaka, mimi mwalimu hanitaki. Na yule sema ananitaka tena kichwa kinajaa upepo. Na ikiwa kuna tofauti za kijinsia linakuja na jambo jingine katikati. Kwamba ananitaka, anakutaka kwa lipi? La kukufundisha au la kukuoa? Unaona sasa mashaka mengine. Kwa hivyo ujitahidi, na watoto ni hivyo hivyo. Faqala, akasema kwa ushairi, yalumunani fi salimin wa alumuhum wajillatu baina alaini wal anfi salimu. Toba ya Rabbi. Yalumunani, wanalaumu, fi salimin, kuhusu Salim mwanangu, wa alumuhum, nami na walaumu wao kwamba wasiniletee lawama hizo, na warudishia lawama. Wajildatu, na ni kigozi, baina alaini wal anfi, baina ya jicho na pua. Salim kwangu mie ni kigozi cha hapa, baina ya jicho na hili na hii pua hapa, kigozi cha hapa. Manake hapa unajua napo pakiwa pana kuwasha, pana kuuma, pana kukera, inakuwa tafrani, huna raha kila wakati. Mara panapokaa tongo hapa, inapotoka ikakaa tongo hapa, basi kila wakati toko kijicho. Kwa hivyo nataka kusema huyu mwanangu kama kitu cha hapa, yani sitaki kichafuke, kikiingia uchafu mimi sina raha. Yani nakusudia nampenda hapa, nampenda moyoni, ndio nilichokusudia. Tena kalileta kwa ushairi, yalumunani fi salimin wa alumuhum wajildatun baina alaini wal anfi salimu. Ameileta shairi kabisa katika kusema wa aqbala alayhi yabuthuhu ma wa'ahu sadruhu min hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqbala alayhi, akamwelekea mwanawe huyo Salim, yabuthuhu, anamuenezea, batha yabuthu, anamuenezea kutokana na ile wabatha minhuma rijalan kathiran au wabatha min kulli dabba, akaeneza. Batha yabuthu ni kueneza. So wa aqbala alayhi, akamwelekea, yabuthuhu, anamuenezea, ma waahu, alichokihifadhi, kilichohifadhiwa, sadru, na kifua chake, min hadithi rasulillahi, katika hadithi za Mtume. Yani zile hadithi zote alizonazo Abdullah bin Umar ikawa anampa mwanawe Salim. Na ndio maana Salim naye kapokea hadithi nyingi kutoka kwa babake, na babake naye kapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume moja kwa moja. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya baba yake huyu Abdullah alikuwa ni Umar, kwa sababu dada yake Abdullah Hafsa aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akahamia kwa dada yake. Kwa hivyo watu wengi hawajui kwa hili la Abdullah bin Umar kafaidika na Mtume sallam, si kwa upande wa baba yake Umar bin Khattab, kwa upande wa dada yake Hafsa. Kwa hivyo Mtume alikuwa shemegi yake, na alikuwa zamu anapolala Mtume zamu kwa Bibi Hafsa, naye Abdullah yumo humo alfajiri usiku wanasali pamoja msikitini, wanakwenda pamoja, anamtuma, imekuwa kama mwanawe. Kwa hivyo kalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko tena baba yake Umar, na ndipo alipopata zaidi elimu ile Abdullah.
Naye Abdallah sasa akampenda mwanawe Salim, akamlea sana, akammwagia elimu. Siku hizi ndio tuna shida kweli kuzaa wanawazuoni. Siku hizi shekhe kuzaa shekhe tabu sana. Tuna ile system ya rais kuzaa rais. Duniani imeenea kwa kweli, rais kuzaa rais kila mahala inatokea. Kenya hapo Kenyatta kazaa Uhuru Kenyatta. Zanzibar ndio usiseme rais kuzaa rais, sijui mara ngapi itakuwa ya pili. Rais kuzaa rais ishatokea, eh? Tanzania bara bado tu. Huko kwengine rais kuzaa rais, DRC Congo rais kuzaa rais, Laurent Kabila na Joseph Kabila imeshatokea. Marekani Mabushi wametawala sijui wangapi, rais kuzaa rais. India ndo usiseme tena, ukoo wa Gandhi ule ulivyotawala. Sasa dunia rais kuzaa rais ni jambo rahisi kuliko. Ndio tumesema hapa Zanzibar ishatokea mara ya pili, au sio? Ndio mara ya pili hiyo. Na Kenya vile Uhuru Kenyatta na mzee Kenyatta mwenyewe rais kuzaa rais. Syria ndo Bashar Assad na yule Hafidh Assad, rais kuzaa rais. Nyingi tu duniani inatokea rais kuzaa rais, lakini shekhe kuzaa shekhe sasa ndio inakuwa tabu. Zamani ilikuwa rahisi, sasa hivi mimi nakazana kwa kweli, na wawili hao natarajia wanaweza kuwa mashekhe, lakini bado sijawa na tamaa sana ya kuwatangaza. Bado sijawa na tamaa sana ya kuwatangaza. Shekhe kuzaa shekhe ni zamani wanazaana mashekhe. Kina Bin Sumetu huko ule sio wametoka mashekhe, wamezaana mashekhe. Na ziko nyingi. Tajwa si tu wanao mpaka shemegi, mpaka watoto wa kuwalea, watoto nini wamekwenda. Haya, twende. Yote hayo Mungu inshallah atasaidia. Basi anamjaza elimu. Wayufaqihu fi dini, anamfahamisha katika dini. Wayumallihi, na anamjaza min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio ile man la yumilu fa in lam yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Anamjazia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma dafa bihi ila alharam sharif, kisha akampeleka katika eneo tukufu la Makka. Huko kama kuna mashehe wengine nako akafanyeje? Asome. Kwa sababu usimsomeshe peke yako. Kuna vitu vingine wewe utakuwa huvijui au umevizoea au pengine atavichukulia kama ni vya baba tu. Kwa hivyo wakati mwingine unampeleka na sehemu nyingine. Wakana masjid Rasulillahi, na ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni Madina hapa, sio Maka al-Haram Sharif waliompeleka yeye kusudia Madina. Wakana masjid Rasulillahi, na ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazala maamuran, bado umeendelea kuimarishwa bitaifatin kabira, na kundi kubwa min jillati sahaba, katika masahaba watukufu. Kwa hivyo tena akampeleka msikiti wa Madina akasome, ambako nako kuna masahaba wengine wanafanyaje? Wanafundisha. Fahaithuma alamma alfata birukni min arkani, basi wakati wote anapokusudia kijana huyu kwenda kwenye nguzo katika nguzo zake msikiti ule wa Madina. Nguzo kama hizi unaziona, lakini zile kubwa na msikiti ule ni mpana sana. Kwa hivyo inakuwa katika kila nguzo moja au eneo moja kuna shekhe ana darasa yake. Tuseme kama hivi ya kichungu cha watu. Msikiti ni mkubwa, na msikiti huu ingekuwa umechukua huko mpaka unatokeza barabara kuu ya Bombe Bazari, huko barabara ya Mlandege, unakwenda zake. Unakwenda hivi tena sijui mpaka mbele kidogo, na huku unakwenda unavuka barabara unakwenda upande ule kule. Kwa hivyo darasa zimo nyingi mle ndani. Darasa zimo nyingi. Kwa hivyo ina maana kila unapokwenda penye guzo unakuta darasa. Hawapungi watu 50, 100 wako hapa. Pale wengine 50, pale ziko darasa, maduara ya darasa chungu nzima. Mimi nimekwenda nimeyakuta. Na wiki ya kwanza unababaika hujui kae ipi. Kila moja unaiona nzuri. Sasa unakwenda siku ya mwanzo unakaa hapa, siku ya pili hapa, siku ya tatu hapa, mwisho unaamua ukae kwa nani, kwa lile unalolihitaji. Haki huku kuna tafsiri, huku kuna hadithi, huku kuna sijui tarikhi, sira, siku kuna nini, sasa kile unachokihitaji. Mimi nilikwenda nikazikuta kama 10 hivi ziko. Nikachagua mbili tu basi. Moja ya hadithi na moja ya tafsiri. Basi hizo ndio nilizokwenda kuchagua mimi mbili. Nikawa kuna siku na kuja huku na kuna siku nakwenda kule. Sasa sijui utaratibu wa sasa uko vipi. Na zamani inaonekana ilikuwa hivyo.